Basi ndugu mtazamaji, safari ya kuelekea nyumbani kwao imeanza ili kujua nini kitafanyika kama familia. Unajua kama alivyoongea kwamba ni msanii lakini bado wasanii wenzake hawajashirikishwa ili kujua nini msaada ambao watautoa kwa ndugu yao katika sanaa ili aweze kusaidika.
Tulia hapo.
Baza samani kwanza, hapa ndo nyumbani kwao au ni vipi?
Hapa ndio nyumbani kwao.
Hapa kwao. Basi ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia tumefika eneo la tukio. Dada yake yeye yupo wapi?
Dada yake anakuja. Sasa hiyo itabidi tumsubirie.
Basi tunamsubiri dada.
Wewe tulia naye, acha uchizi. Kama ni uchizi unao kichwani.
Angalieni asije akakimbia.
Akimbize.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hali ni nzito nzito nzito.
Anifunge kamba. Sasa hivi. Tulia.
Mshikilie, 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 mshikilie. Samahani, wangepunguza sauti ya mziki kidogo.
Eh.
Funge kamba.
Fungeni kamba za miguu.
Piga kamba.
Funge kamba.
Tafuta kamba, tafuta kamba.
Lete kamba.
Tafuta kamba, tafuta kamba. Tafuta kamba.
Shike hivi, shike.
Tafuta kamba.
Wewe, mimi nani?
Ngoja tumfunge kamba.
Mimi nani? Wewe unanijua?
Ngoja tumfunge kamba huyo.
Wewe tulia. Mimi nani?
Mpige za miguu.
Kuongea anaongea au ndo hali kama ilivyokuwa nzito hivi.
Ndio hivyo sasa. Mimi nani? Mimi nani? Funga mimi.
Ah, kweli.
Wewe tulia.
Mshikilie asiondoke, mfunge kamba.
Wewe nenda kamuite mama.
Ninyi wanga, ni wanga chawa kubwa nyinyi.
Ashafika.
Basi tumeshamaliza, hawezi kutoka. Ukalogwa huyo. Wanga wengi.
Tulia.
Angalieni hapo asije kaondoka.
Hapo ndo
Hali ni nzito, wakati tunamsubiria dada yake afike ili tujue nini kitafanyika. Ndugu mtazamaji unaungana nami, kama unavyoona hali halisi,
Kwani uchawi Umekubali
hali ni nzito.
Kwa juzi tuko pale pale uchawi upo.
hata kwenye kikao tulikuwa naye, tumeongea naye, kachangia mawazo mazuri tu.
Poleni sana.
Tulia wewe. Lakini leo hii naam.
Labda majirani zake, labda nyinyi kama nyinyi mvoiona hali kama nyinyi, mnadhani labda nini kinaweza kikawa sababu ya matatizo hayo yote?
Yaani kusema kiukweli, sisi wenyewe matatizo aliyomkuta huyu sisi hatuwezi kufahamu, kwa sababu juzi tulikopo naye huyu ni kijana mwenzetu, tunashirikiana naye kwa kila hali, lakini leo tulivyomwona katika hali kama hii, sisi wenyewe kwanza tukashangaa kwanza. Kwa hiyo tukampigia simu kaka yake, tukamuita pale, ndo kama hivi ndo tumembeba tumemleta hapa nyumbani, hapa ndo tunamsubiria dadake tujue tunamsaidiaje, kwa sababu huyu ni kijana mwenzetu, hatuwezi kumwacha kama hivi katika hali kama hii.
Amini.
Naam, wakati tunasubiri dada yake afike, labda kwa mara ya kwanza ambapo ameanza kuonyesha hali kama hii, labda kuna mtu yote ambaye alishuhudia, labda ili tujue labda tatizo lilikuwa nini haswa, maanake inaweza ikawa labda maradhi ya kihospitali au inaweza ikawa labda matatizo ambayo inakuwa labda chuki za binadamu. Labda kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Mimi kwa mwanangu nasema mimi bwana huyu mambo mapito pito ya watu tu.
Sababu huyu mwana mwenetu na msanii mwenzetu, yani mambo hayo yake kama yani ya kiwizadi wizadi, yani ya kiwizadi wizadi, lakini sio kwa sababu kama mtu hapa kamfanya ubaya hamna. Ah, mambo ya kiuchawi.
Na ndugu mtazamaji,
Sio akili zake hizi.
Tulia, tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia.
Ni mwanetu.
Tulia hapo kwanza. Tutaondoka na wewe. Ngoja dada aje.
Sasa mwenyewe shafanya naye kazi kibao huyu mwana unajua. Shafanya naye kazi kibao huyu mwana, shafanya naye kazi kibao, shafanya naye mwana. Sasa kama hivi kushangaa leo inakuwaje? Tatizo hivi. Ndumba hizi sometime baba.
unajua na ndio maana nimewahi kusikia mara nyingi wanasema wasanii wengi lazima wawe na kinga, kwa sababu unaweza ukawa na wivu au chuki za binadamu ambazo zinaweza zikasababisha ukawa katika hali kama hii. Dadake labda tunaweza tukampata, maana naona anachukua muda mrefu sana,
Yupo njiani anakuja.
ili tujue nini muafaka na nini ambalo litafanyika kumsaidia. Samahani kwanza dada, kwanza tunataka kujua labda wewe hii hali labda baada ya kuanza na aliondoka nyumbani, tumesikia kwamba kaondoka mwezi mmoja.
Eh, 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 eh.
Wewe kama ndugu yake, labda tunaweza tukauliza kwamba vipi, mmewahi kumpeleka hospitali labda ili kujua nini tatizo lake?
Tulishampeleka sana lakini tatizo wanasema hawalioni, lakini kuna mtu alinielekeza, kuna mganga, kuna mtaalamu mzuri akamsaidia.
Kwa hiyo labda tumemleta ndio, kwa hiyo muafaka wa sasa hivi ni tujaribu kumpigia mtaalamu, si ndio?
Tumpigie mtaalamu.
Namba mtaalamu ipo?
Namba mtaalamu ninayo.
Namba mtaalamu ipo, basi tujaribu kumpigia. Hebu tumpe namba yake apigiwe ili tujue nini kinafanyika.
Hebu
Unajua hali kama hii ni nzito, afu ukiangalia msanii kama huyu mkubwa na anahitaji msaada.
Namba ya mganga umetayarisha.
ni hapa eh.
Basi wakati mtaalamu anapigiwa ili tujue nini kinafanyika, maana wamesema wameenda hospitali nyingi na bado msaada hujafanikiwa. Kwa hiyo angalia asiondoke hapo,
Mwacheni kwa sababu tushamfunga kamba hizi kuondoka.
angalia asiondoke. Wakati simu inaita, tuendelee kusubiri tujue nini kina.
Halo kaka.
Naam, habari?
Salama, vipi hali?
Salama, habari za
Bana, ule kaka yangu mgonjwa tumemuona, tunaelekea tunakuja kwako, upo?
ofisi, mleteni ofisini hapa.
Ah, tunakuja
Sawa, inshallah.
Kwa hiyo mtaalamu kasema tuende ofisini kwake.
kwake, yupo.
Tukamfungue huko huko.
Usimfungue hapo.
Ah, tufungue.
Fungue hapa, anaweza akakimbia.
Ataondoka, atakimbia.
Mpelekeni.
Basi tuna ile haina haja kwa sababu kwa hii hapa hata kwenye bajaji ya mtu tutasumbuka kwa sababu sio mbali. Tumbebe hivi hivi tuingie huku chochoroni, yani tusimdhalilishe mpaka tufike pale kwenye ule hapa kwa mtaalamu wewe. Sababu tukimpeleka huku tutamdhalilisha na ni mtu ambaye anajulikana. Inakuwa sio. Kwa hiyo tunaingia huku nyuma nyuma huku mpaka pale pale chochoni pale. Tunamuingiza pale ndani. Mbebeni tuondoke.
Familia imefikia mwafaka kwamba anatakiwa labda apelekwe kwa dokta ili kijue nini kitafanyika.
Shika hapo na twendeni tupite huku nyuma nyuma.
Tunaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa dokta.